Amesema hayo wakati akitoa mafunzo ya waratibu wa shehia za wilaya Chake Chake yaliyofanyika katika ukumbi wa Gombani Chake Chake Pemba. Bidina amesema tatizo kubwa linalochangia kuongezeka kwa wimbi hili ni muhali na kukataa kutoa ushahidi, jambo ambalo linaweza kuiweka jamii pahala pabaya.
Lakini vile vile nakuombeni sana ndugu waratibu, msivunjike moyo katika kuifanya hii kazi, kazi ambayo ya kuelimisha jamii kuondokana na masuala mazima ya udhalilishaji wa kijinsia, lakini vile vile kuweza kufanya mwanamke aweze kujinyanyua kiuchumi, aweze kujitambua, aweze kushiriki katika masuala ya kisiasa na maamuzi na masuala mbalimbali kwa ajili ya maslahi yake kama mwanamke.
Akitoa mada ya haki za watoto, afisa wanawake na watoto wilaya Chake Chake Salma Hamis Haji amesema kila mmoja ana wajibu wa kulinda na kusimamia haki za watoto ili aweze kuondokana na matatizo yanayowakabili.
Sote tukiwa ni wazazi, tukiwa ni walezi, tukiwa viongozi wa shehia, sote tuna jukumu la kuhakikisha kwamba hawa watu tunaweza kuwapatia haki zao, na pale ambapo tunaona kidogo kuna matatizo ya hapa na pale, tunatakiwa tuwasiliane na mamlaka zinazohusika ili kuona kwamba hizi haki zinapatikana.
Kwa upande wake, mratibu wa shehia mjini Ole, Hadija Hanok, amesema jamii imekuwa ni kikwazo kikubwa kuripoti matendo dhalilishaji yanapotokea na kuipelekea kuzidi siku hadi siku. Nikiripoti kutoka hapa ukumbi wa Gombani Chake Chake Pemba, naitwa Joha Shaban.